Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bahigeze TV? Karibu tena kuangazia masuala mazima ya kimichezo. Nipo na Oscar Evodius kama mchambuzi, naitwa Andrew Baigezi Nemia. Tunaangazia Chama kwenda Yanga. Bwana Oscar, mambo vipi?
Fresh kabisa, ni aje?
Ah, fresh. Bwana Chama sasa hivi ni mwananchi. Unadhani kutoka kwake pale Simba, kwanza tukianzia pale Simba na kuna pengo ambalo ameliacha pale kwa klabu ya Simba?
Ni mchezaji mzuri, yaani unapoacha mchezaji mzuri kama huyo, basi kuna uwezekano mkubwa yeye kuyumba kwenye eneo ambalo alikuwa anacheza, lakini pia nadhani ni kutafuta replacement ambayo itakuwa ni sahihi kwa wakati husika ambao mmempoteza mchezaji ambaye alikuwa anatumika kwenye eneo hilo na yupo kwenye first 11. Yaani pale ambapo unampoteza mchezaji ambaye yupo kwenye kikosi cha kwanza, basi lazima unakuwa umekosea, umepoteza mchezaji ambaye ni bora na muhimu zaidi kwenye kikosi chako. Kwa Simba wamepoteza mchezaji mzuri na Young Africans wamepata mchezaji mzuri kwa kile ambacho alikionyesha ndani ya Simba Sports Club kwa muda ambao alicheza.
Yanga pale yupo Pacome Zouzoua, yupo Aziz Ki, yupo Max Nzengeli pia. Nafasi ya Chama pale ni kweli kwamba Chama alikuwa anahitajika pale Young Africans?
Sijajua kama kwa ripoti ya mwalimu Miguel Gamondi alikuwa anamhitaji Chama au ni viongozi walikuwa wanamhitaji Chama, sijajua. Maana mara nyingi kwenye vilabu vyetu pia hivi huwa kuna sajili za siasa. Anaweza akasajiliwa mchezaji kukomoa timu fulani, anaweza akasajiliwa mchezaji kuwa na lengo kubwa la kibiashara, wakanufaika kwenye eneo hilo na ndani ya uwanja pia wakanufaika, japokuwa hawakuwa na uhitaji naye kwa kiasi kikubwa. For me, sidhani kama kwa Young Africans hivi sasa walikuwa wanamhitaji Chama. Sidhani kama ndani ya kikosi chao walikuwa wanamhitaji Chama, ila walikuwa wanahitaji mchezaji tu ambaye anaweza akaongeza nguvu na kutoa backup nzuri. Kama Chama anamhitaji, ni mchezaji mzuri ambaye anaweza kaingia kikosi cha kwanza na akatoa kitu bora zaidi.
Okay, tugeukie kwa Simba Sports ambapo tumeona Mutale amekuja kama kiungo mshambuliaji. Nadhani kuna kitu ambacho atakiongeza kwa sababu takwimu zake ukiziangalia zinaendana na za Kibu Dennis. Nadhani kipi ambacho atakiongeza kwenye klabu ya Simba?
Sidhani kama unaweza ukamfananisha Joshua Mutale na Kibu Dennis. Kibu Dennis kuna ligi ambayo anacheza na Mutale kuna ligi ambayo alikuwa anacheza. Level of competition kwa pande zote mbili ni tofauti, lakini pia aina ya timu ambazo alikuwa anacheza ni tofauti na uhitaji wa timu kwenye mashindano husika, lakini pia mchezaji mwenyewe kwenye mfumo wa klabu ni tofauti. Kwa Joshua Mutale mimi naweza nikasema kwamba umri mdogo, mchezaji ambaye anaweza akaenda Simba na akakua kupitia Simba, lakini kitu ambacho anahitaji kufanya hivi sasa ni kuiona Simba kama sehemu au daraja la yeye kukua, lakini pia Simba wamtumie yeye kusogea mbali zaidi. Simba wanatengeneza timu ambayo itakuwa na vijana wengi, watatoa kitu bora ndani ya uwanja. Mimi takwimu siku hizi huwa siangalii sana, kwa sababu kuna wachezaji ambao wana takwimu mbaya, ila mchango wao ndani ya uwanja ni mkubwa sana. Kuna wachezaji ambao wanaweza wasiwe na takwimu nzuri nyingi sana, ila mchango wao ndani ya timu ukawa ni mkubwa. Mfano mzuri ni Khalid Aucho. Naweza kusema labda ana magoli mangapi, ana assist ngapi, ila mchango ndani ya Yanga ni mkubwa kuliko hata wale wengine ambao unaweza ukasema wana namba nzuri na mara nyingi zaidi labda wakikosekana kwenye mchezo haionekani impact ya moja kwa moja.
Mkubwa sana.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, hizo sijui assist tatu magoli matano inaweza ikawa sehemu nzuri tu ya yeye kuanzia na kufanya vizuri zaidi kwenye mechi ambazo zinakuja za mashindano ambayo Simba watacheza.
Sawa, tutamatishe hapo, lakini ukiangalia kwamba usajili ambao unaendelea sasa hivi Simba, Yanga, tumeona pia Pamba Jiji kuna ambao wamebakishwa baada ya kuvunja benchi. Mashujaa ya FC pia amefanya usajili. Tutegemee ligi ya namna gani mwakani?
Ligi nzuri na sasa hivi pesa ipo kwenye ligi kuu, wadhamini wapo kwenye vilabu, lakini pia udhamini wa ligi unaona kuna shida nyingi ya matatizo ambayo yalikuwa miaka ya nyuma yamepungua. Kwa hiyo mimi nategemea kuona ligi yenye ushindani zaidi ya msimu uliopita.
Basi poa, nikushukuru sana.
Sawa, shukrani sana.
Na mtazamaji wa Bahigeze TV alikuwa ni Oscar Evodius, amesema kwamba tutegemee ligi ambayo itakuwa ni nzuri sana. Sawa, kama kabisa huja subscribe, usahau kusubscribe na kulike vile vile na kucomment, lakini usisahau pia kushare. Naitwa Andrew Baigezi Nemia, nambari 0 mgongoni. Asante sana.